Mwanaume huyu alikuwa anaoga kila siku kwa kutumia mkonga wa tembo wa kale. Baada ya kuoga, alichukua mamba mdogo na kuupitisha usoni kama vile ni mashine ya kunyoa. Katika dunia hiyo, wanyama walitumika kama zana za kila siku. Alikuwa mtu maskini sana wa zama za kale ambaye kila siku alienda kazini kwenye machimbo akiwa amepanda dinosaur. Sababu ya umaskini wake ilikuwa wazi, muda wake wa kuamka ulitegemea hali ya hewa. Jua lilipotoka, mwanga wake ulipita kwenye kioo maalum na kuwasha kamba, kisha jiwe kubwa likamdondokea kichwani ili kumwamsha na kumfanya awe macho siku nzima. Baadaye, mke wake alileta sufuria ya mawe na kupika yai la dinosaur kwa kifungua chanchwa. Yai moja tu lilitosha kulisha familia nzima. Baada ya kula, mke wake alimwambia kifaa cha kutupa taka jikoni kimeharibika. Alipoangalia, aligundua nguruwe wa mwituni alikuwa na tatizo la tumbo. Akaingiza mkono wake mdomoni mwa nguruwe na kutoa uchafu uliokuwa umezuia mfumo, hivyo hakuna haja ya kubadilisha kifaa. Alipoenda kazini, alipanda chombo chake cha usafiri kisichohitaji mafuta. Alichohitaji ni kumwaga maji miguuni na kilikimbia siku nzima. Tatizo pekee lilikuwa kusimama kulichakasa nyayo zake. Watu wengi walitumia basi, na kadri abiria walivyoongezeka ndivyo lilivyokwenda kasi zaidi. Matajiri wao hawakuhangaika, walikuwa wakipanda viumbe wakubwa wa kuruka kwenda wanakotaka. Alifika kazini kwa wakati kila siku. Kwa chakula cha mchana, alikula mguu mzima wa dinosaur pamoja na bia, huku kifaa cha kufungulia chupa kikiwa cha kiotomatiki. Baada ya kazi, alipenda kucheza mchezo wake. Alianza kwa kumfanya chura apulize hewa kwenye kiganja chake ili kupata mshiko mzuri. Kisha baada ya kukimbia kidogo, alipiga mpira kwa ustadi mkubwa. Siku moja, bosi alitangaza kuwa atamchagua meneja mguu mpya kutoka kwa wafanyakazi kupitia mtihani wa maandishi. Mwanaume huyo alifurahi sana na kuanza kuwaza maisha mazuri yajayo. Wakati wa mtihani, wote waliandika kwa kasi. Mtu mmoja alijaribu kudanganya, lakini gorila akazuia majibu, hivyo akalazimika kubahatisha. Kwa bahati ya ajabu, yeye ndiye aliyemaliza kwanza na akapata alama zote. Akawa maarufu hadi kufika kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti. Baada ya kuwa meneja, maisha yake yalibadilika kabisa. Gari lake la zamani likabadilishwa na gari jipya la kifahari, na nyumba yake ndogo ikageuka kuwa jumba lenye bustani na bwawa dogo nyuma. Kazini, kazi yake ikawa ni kusaini tu nyaraka, na kampuni ikampa katibu mrembo. Maisha yake yakapanda hadi kileleni kwa muda mfupi sana.